Karibu sana Toronto bwana.
Asante sana.
Na pia tuko na Sheikh Mazrui hapa, wote wanatoka ACT Wazalendo, karibuni sana, na tutakuwa na maswali machache kabla hawajaelekea kwenye karibuni Toronto. Naona weather imewapokea leo na snow na kila kitu
Kabisa. Na tumepiga na picha za snow ya kumbukumbu za snow ya Toronto.
za kumbukumbu.
Naam, asante sana.
Sasa karibuni sana. Mi naanza na swali la kwanza, nitakuja naanza kwako wewe. Kwanza kipindi hiki kabisa kinahusisha mambo ya uraia pacha, lakini na swali la kwanza nitakuhusu kwamba unafikiri serikali ya Tanzania inaogopa nini kuruhusu Watanzania wanaoishi nje kuwa na uraia pacha? Yaani ni watu ambao wametoka nyumbani wamekuja huku kutafuta maisha na wamewapa opportunity watu wengine kule, lakini walipofika hapa wamepata kile wanachokitaka, kama ni elimu, kama ni hela, lakini wanazuiwa kurudi nyumbani na kuwekeza. Na nini opinioni zako, na kama ukija Mungu akikujalia ukawa rais utaanza na lipi katika hilo?
Kwanza mimi nashukuru. Siwezi kuijibia serikali kwamba inaogopa nini, lakini tunafahamu ni kwamba serikali ya Tanzania chini ya Chama cha Mapinduzi imekuwa na maoni ambayo si chanya, ni maoni hasi kuhusiana na swala zima la Watanzania ambao wanaishi nje kuweza kuruhusiwa kuwa na uraia wa zaidi ya nchi moja. Na kumekuwa na mjadala mrefu sana wakati wa bunge la katiba, kulikuwa kuna mjadala mkubwa kuhusiana na jambo hili. Lakini nachoweza kusemea ni msimamo wa chama chetu. Msimamo wa chama chetu ni kwamba kila Mtanzania anayeishi Tanzania, anayeishi nje ya Tanzania, awe na passport ya nchi nyingine au hana passport ya nchi nyingine, bado anakuwa ni Mtanzania.
Sawa sawa.
Na hivyo kila Mtanzania ana haki ya kuwa na passport ya Tanzania. Sasa huko kwingine ambako wanakwenda, kama wa nchi hizo ambazo zinawapokea zitaruhusu passport zaidi ya moja au mbili au nini, hilo ni jukumu la huko ambako walipo.
Sawa sawa.
Lakini kwa upande, so long as wewe una nasaba ya Tanzania, ama baba au mama ni Mtanzania, una haki ya kuendelea kuwa na uraia wa Tanzania maisha yako yote. Huo ndio msimamo wa chama chetu ya.
ACT Wazalendo wanasema. Sawa sawa.
Sawa, mimi swala nitakuja hapo hapo kwenye swala la diaspora. Swala langu nauliza kwamba tumekuwa tukishiriki, Watanzania wengi walikuwa ughaibuni, wamekuwa wakishiriki sana katika masuala ya siasa za Tanzania na mambo yanayoendana, mambo yanayofanyika Tanzania. Sasa ina faida gani kwetu sisi kushiriki katika siasa za Tanzania wakati huo uraia pacha hatujapewa?
Hujapewa.
Kwanza nyinyi mna ajenda yenu, mna ajenda ya kutaka sera za nchi zibadilike ili kuruhusu uraia pacha, ili msipoteze haki yenu ya kuwa raia wa Tanzania hata kama mkiwa na uraia wa nchi nyingine, kulingana na sababu mbalimbali ambazo zinafahamika. Kuna watu ambao wanataka kupata masomo kwa gharama nafuu, kuna watu ambao wakiwa na uraia wa nchi ambazo wamo, kuna mambo ambayo yanafanyika kwa urahisi zaidi, kuna watu ambao ni kutokana na ndoa na kadhalika. Ndio maana tunasema kwamba ni lazima kila Mtanzania abakie na pasipoti yake ya Tanzania na uraia wake wa Tanzania. Sasa ni kwa nini nyinyi ambao mnaishi au Watanzania ambao wanaishi nje ya Tanzania ni muhimu sana kushiriki kwenye siasa za Tanzania? Ni kwa sababu watakaoamua kama kuwepo na uraia pacha au la ni watu ambao watatokana na uchaguzi, ni watu ambao watachaguliwa na watu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo iwapo nyinyi hamtashiriki kuhakikisha wanachaguliwa watu ambao watakubaliana na sera zenu, maanake ni kwamba mtaendelea kuhangaikia jambo hilo maisha yote. Lakini mkipata chama cha siasa ama wabunge au raisi au mawaziri ambao wanalielewa swala lenu vizuri, ni rahisi zaidi kuweza kwenda kulitekeleza. Kwa hiyo ushiriki wa Watanzania wa nje kwenye siasa za nyumbani ni muhimu sana, kwa sababu hata ajenda zenu ambazo mnazitaka zitaweza kushughulikiwa na vile vyombo vya maamuzi ambavyo vimechaguliwa, na hakuna uchaguzi bila kuwepo na siasa. Lakini jambo lingine kubwa ni kwamba nyinyi mna ndugu na jamaa na marafiki nyumbani. Kukiwa na serikali ambayo haitendi haki, Serikali ambayo haileti maendeleo, ndugu zenu ndio ambao wanaumia. Kwa ushiriki wenu kwenye siasa pia ni kwa ajili ya kuleta mabadiliko chanya kwenye nchi ili kuhakikisha kwamba sera ambazo zinatekelezwa kule haziumizi wananchi wenu. Na la mwisho ni kwamba nyinyi mna, kuna Kiingereza wanasema mna stake katika nchi, mna stake ni nini? Hisa au yeah.
Yeah,
Kabisa.
Kwa sababu ukitazama takwimu za Benki ya Dunia ambazo zimechapishwa hivi karibuni zinaonyesha kwamba Watanzania ambao wanaishi nje ya Tanzania, fedha ambazo wanazipeleka nyumbani, hizo zinazoitwa remittances, ni takribani dola za Kimarekani milioni 480. Kwa hiyo kiwango cha fedha ambacho Watanzania wanatuma nje, kutoka nje wanaotuma nyumbani kinazidi mauzo nje ya pamba, ya tumbaku, ya kahawa, ya karafuu, ya changanye pamoja.
nyumbani hapo.
Kwa sababu remittances ni sawasawa na exports, ni sawasawa na mauzo nje. Na sisi tuna kiwango ambacho Tanzania wanatuma nje ni kidogo sana ukilinganisha na nchi zingine.
Umesikia jamani?
Angalia Kenya kwa mfano, wanatuma nje zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 2.3. Au angalia Uganda, zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 1. Sisi bado kuna kazi kubwa ya kuhamasisha Watanzania ambao wanaishi nje kuweza kufahamu ya kwamba remittances ambazo wanazituma nyumbani ni zinarekodiwa kwenye uchumi wa nyumbani kama exports revenue ambayo inasaidia ukuaji wa uchumi, na kama nilivyoeleza, nimewalinganishia mazao zaidi ya manne ukiyaunganisha kwa pamoja, yani karafuu, pamba, kahawa na tumbaku, ukiyaunganisha kwa pamoja bado hayafikii kiwango ambacho ni export revenue inayotokana na remittances ambazo Watanzania wanazituma. Kwa hiyo mna haja zote za kushiriki katika siasa za nyumbani.
Hili swali limetumiwa na mtu, lakini kabla hujamjibu Spika Ndugai kile ambacho amekiongea juzi kwamba ukifika Tanzania utakijibu, nataka nimgeukie Sheikh Mazrui kwanza. Mmeingia hapa Canada, mmeona mazingira, mmeona vile mlivyokarimiwa na Wakanada, na hakuna tofauti kati ya wewe na Mkanada anayetembea barabarani. Swali langu linakuja kwa sababu hii inahusisha nauli ya kwenda Zanzibar. Mimi naweza nikawa na rafiki yangu mimi Mtanzania, nikiwa na mzungu ambaye si Mtanzania, tunalipa nauli tofauti pale kwenye kupanda boti kwenda Zanzibar. Nataka nijue ile hela ya tofauti ile wanaichukua watu wa boti au inachukua serikali, na mfumo upi natumia kuchukua ile hela pale kwenye wanahitaji
Kwenye ile sehemu wanaochukua tiketi.
Nauli ya kwenda Zanzibar kutoka hapa kuja Dar.
Ehe,
Pale pana matatizo.
kuna matatizo.
Sisi tusafiri.
Asante. Ehe.
Unatoka Barcelona, unatoka Morocco, unapanda boti kama hii.
Yeah.
Ehe.
Lakini unalipa euro.
Mhm.
Hakuna hiyo problem ya exchange.
Mhm.
Na kwa Canada hapa vile vile kote dunia nzima walipa pesa ya nchi ile.
Sawa sawa.
Sio kule Tanzania tuna ugonjwa wa foreign currency. Mimi I don't mind kulipa foreign currency. Walipe foreign currency.
Mhm.
Lakini walipe nauli sawa sawa na mtu mwingine yote.
Na Watanzania.
This is my personal
Your opinion, yeah. Na nilikuwa naulizia opinion.
pale akilipa yule shilingi, akilipa dola, analipa vile vile na serikali inapata dola.
Mm. Mhm.
Na pale pana kama airport, kuna airport duty.
Mm.
Na pale pana port duty. Kwa hivyo when you pay in dollars, na bandari nao wanachukua dola.
Percent yao.
Kwa hivyo mwenye boti anachukua dola, bandari anachukua dola. Mimi sina problem, lakini ni moja kwamba wanachukua pesa nyingi.
Kwa foreigners.
Unapomwambia mtu unamchaji dola 80, raia unamchaji 60,000.
20,000.
Mhm.
Sorry, ile business class, ile VIP au Royal.
Mm.
Yeah.
Mm.
Wewe unaambia mtu alipe dola 80, wakati wewe mimi na 60,000. Dola 80 ni 160,000.
Mm. Exactly.
Unasikia? Wakati mimi nalipa 60, kwa hivyo mgeni 100,000 more. Kwa hivyo mimi naona pale hatumtendei haki mwenyewe. Ile mimi nasema kila siku na nitaendelea kusema kwa dunia nzima nauli ni moja.
Ni Nikuchukua hapa mimi nikikupeleka wadi ya Land au Central Island, utalipa nauli kama Mkanada au mtu mwingine yeyote.
Hakuna, hakuna anywhere.
Ndio, si ndio inavyotakiwa, lakini hiyo inakuwa kama segregation, sijui nini kwa Kiswahili.
Unafanya discrimination, mgeni unamkandamiza, wakati sisi tunataka wageni waje wasafiri zaidi, watoe zaidi.
Ehe. Wanatushangaa
Ndio the problem.
Kwa sababu hata takwimu zilikuwa zinaonyesha kwamba Tanzania pia ni sehemu ambayo watu wanaweza kusema kwamba ni cheap, maisha yake ni yako chini, ni duni, lakini it's a very expensive country to go and do nani, ukifanya tour, ukitour around,
to tour around. Yeah.
Ndio
ukicompare ukitoka hapa ukienda na Jamaica ni vitu viwili ambavyo ni tofauti.
Tofauti. Yeah.
Kwa hiyo vitu hivyo vinafanya, yeah.
tunaifanya tourist destination kwa expensive. If you make your tourist destination very, very, very expensive, una reduce number of tourists kuingia katika nchi.
Sawa sawa, yuko rafiki yangu mmoja.
Nasikia? Na hata tourist akawa tajiri, he doesn't want to pay more. He wants to pay exactly
Exactly.
Exactly.
pamoja service yake.
Yeah.
Sawa, nimekushukuru. Namrudia Mheshimiwa Zitto hapa. Asante kwa majibu yako kwanza. Najua umetusikia.
Asante sana. Wakati Mheshimiwa Naibu Waziri anajibu kuhusiana na swali hili ambalo linagusa masuala ya elimu, majibu yake mazuri yaliyohusisha ushauri aliotupatia hapa kuhusu namna ambavyo waheshimiwa wabunge wakati mwingine mwenendo wetu unakuwa haueleweki. Kwa mfano, mbunge mwenzetu labda atakaporudi anaweza akatufafanulia wenzake, Mheshimiwa Zitto Kabwe kuandika barua World Bank kwamba nchi yetu ikose fursa ya mkopo ambao lengo lake ni elimu kwa sababu ya tofauti za sera.
Mheshimiwa Ndugai anasema umeandika barua World Bank kuzuia misaada isipatikane kule Tanzania. Unaona eh? Na amesema ukirudi kwamba atahitaji uwaeleze Watanzania kwa nini umefanya vile. Labda ukiwa hapa unaweza kuwaambia nini, ukamjibu nini Mheshimiwa Ndugai na ukawajibu nini Watanzania ambao wanatarajia kusikia?
Kwanza kuna upotoshaji wa swala hili zima, kwa sababu nimeandika barua sio kuzuia misaada. Nimeandika barua kuitaka Benki ya Dunia kabla ya kutoa mkopo ambao anaenda kuutoa kwa Tanzania izingatie kwamba mkopo ule unakwenda kuwabagua watoto wa kike ambao wamepata ujauzito na rais amewazuia wasirudi shuleni. Na hili jambo ni muhimu sana liweze kueleweka, kwa sababu ukisoma ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, wamewaahidi wananchi kwamba wakiingia serikalini mwaka 2015 watafuata vile ambavyo Zanzibar wamefanya, sababu Zanzibar ni sheria kabisa kwamba mtoto wa kike akipata ujauzito akiwa bado anasoma, baada ya mwaka mmoja au miaka miwili anachagua yule mtoto mwenyewe, ana haki ya kurudi shuleni kisheria. Sio jambo la maneno ya wanasema, kisheria, ndani ya sheria ya elimu ya Zanzibar, kwamba ukipata ujauzito unarudi. Na Chama cha Mapinduzi wakaona kwamba kuna jambo jema ambalo limefanywa Zanzibar, wakaliingiza kwenye ilani yao. Makamu wa Rais amenukuliwa akisema kwamba si haki kumnyima elimu mtoto wa kike kwa sababu ya kupata ujauzito. Maana yake yule mtoto wa kiume au mwanaume aliyempa ujauzito, kama ni mwanafunzi mwenzie, yeye ataendelea na masomo, sababu mwanafunzi afukuzwi, au kama ni mwalimu wake au ni nini, ataendelea na mambo yake. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu ambaye anashughulikia na watoto pia, na yeye pia amenukuliwa akisema mambo yote yamekuja kuharibika kwa sababu mtu mmoja kaenda kwenye mkutano huko, kulingana na mila zake, labda imani yake, kabila lake, katamka kwamba sitasomesha watoto ambao wamepata ujauzito. Si sahihi. Hii nchi sio ya mtu mmoja. Hii nchi inaendeshwa na katiba, sheria, sera, na ndio maana watu wanachagua. Kwa Watanzania walipoenda kuipigia kura CCM na Magufuli kuwa rais, walisema kwamba tunakubaliana na ilani ya CCM ambayo inawataka watoto warudi shuleni.
Sawa sawa.
Na shirika la Twaweza lilifanya utafiti mwaka juzi ambapo Watanzania waliulizwa mtoto wa kike akipata ujauzito afukuzwe shuleni au apewe fursa ya kurudi shuleni. 71% ya Watanzania walisema apewe fursa ya kurudi shuleni. Kwa Kwa sisi hatuwezi kuendeshwa na imani tu ya Rais Magufuli kwamba hataki kuwasomesha watoto wa kike, na sisi wote tufuate kama jinsi ambavyo ukienda kule Serengeti wale wanyama gani wale? Hapana, wale huwa wanakimbia kuvuka mto Mara, nyumbu wale, yaani bila kuangalia wanaenda tu, wanaliwa, wana nini. No, we cannot do that. Kwa hiyo barua ambayo mimi nimeandika Benki ya Dunia kama mbunge, na nina haki ya kufanya hivyo kwa sababu mbunge ana wajibu wa kuisimamia serikali. Nimewaambia Benki ya Dunia kwamba hayo makubaliano mnayofanya tunalipa wote kwa kodi zetu, maana ni mkopo. Kitu ambacho kinafanyika kaenda kuleta ubaguzi kwa watoto wa kike ambao pia wazazi wao na wao wenyewe wakikua watakuwa na wataulipa huu mkopo wakati umewabagua. Lakini pili, inaweza ikaleta unyanyapaa kwa watoto wa kike. Kwa hiyo tumewaomba Benki ya Dunia waruhusu upatikane muda wa kuboresha ule mkopo ili kipengele cha watoto wa shule, watoto wa kike kurudi shuleni kiwepo, kisha mkopo ule uweze kuendelea. Sasa wenzetu nadhani wana la ziada ambao walikuwa wanataka kulipata kwenye ule mkopo, na sisi tulihisi hivyo kwamba huu mkopo una siasa ndani yake, na ndio maana wamekasirika kweli kweli, kwa sababu ingekuwa ni swala tu la kurekebisha na kuboresha, hasira hizi za nini? Kwa nini watu wanitishie maisha? Maanake mpaka leo bado kuna vijana wa CCM wanazungumza, wanasema Zitto msaliti, Zitto hapana. Kwa hiyo ni muhimu sana ili jambo liweze kuelewa. Kwa hiyo mimi nimeshalieleza na wala sihitaji tena kumpa maelezo ya ziada Spika Ndugai akinihitaji kuzungumza kama ataunda kamati ya bunge na taenda kuwaeleza na nitakwenda na ilani yao inayoahidi hilo. Actually nilitegemea watu wa Chama cha Mapinduzi wangenishukuru kwa kuwakumbusha kwamba ilani yao imeahidi watoto watarudi shuleni badala ya kushambulia jinsi ambavyo wanashambulia. Na naomba nirudie, nilizungumza hili wakati nazungumza na BBC na naomba pia nilirudie hapa kwa kwenu nyinyi na kwa watazamaji ambao wanawasikia nyinyi kwamba siku zote uzalendo ni kwa taifa lako. Uzalendo sio kwa serikali yako. Serikali zinaingia na kutoka. Ndio maana Tanzania tumekuwa na serikali za awamu ngapi? Kwa upande wa bara tumekuwa na serikali za awamu 5.
Tano.
Zanzibar kule kumekuwa na serikali awamu 7. Kwa sababu serikali zinaingia na kutoka, taifa linabaki pale pale. So patriotism is to the nation, to the country. It's not to the government. Na ndio maana husikii watu ikitokea kuna mapinduzi kwenye nchi, husikii wanasema mapinduzi kulipindua taifa, la, kuipindua serikali.
Ndio serikali.
Ndio maana tukienda kwenye uchaguzi, hatuendi kwenye uchaguzi kusema kwamba tunataka kuomba kuunda taifa, la, mnaenda kuomba kura kuunda serikali. Kwa hiyo uzalendo ni uzalendo kwa taifa, sio uzalendo kwa serikali. Kuikosoa serikali iliyoko madarakani ni uzalendo bora zaidi kuliko kukaa kimya kuona serikali inafanya makosa, serikali inakandamiza haki za watu, serikali inaminya demokrasia. Hayo ndio mambo ambayo tunataka wananchi waelewe. Lakini kutetea watoto wa kike kurudi shuleni ni kulitetea taifa, sababu tunatetea wa mama wa baadaye, sababu hawa ndio watakuja kuwa wazazi, na tunaambiwa kila siku kwamba ukisomesha mtoto wa kike umesomesha taifa zima.
Dunia. Taifa zima, exactly.
Sawa.
Najua unaelekea kwenye mkutano mwingine na Watanzania ambao wanaishi Toronto. Kwa hiyo nataka tufupishe tu, kitu gani kizuri ambacho Rais Magufuli anakifanya kwa Watanzania? Hem, tupe kimoja tu.
Mambo ambayo yanafanywa vibaya yamefunika hata jema moja ambao watu tungeweza kusema kwamba hili linafanywa. Na hili ndio tatizo, kwa sababu unapowanyima watu haki ya kuzungumza, unapowanyima watu uhuru wa mawazo, unapowanyima watu haki ya kukusanyika, kufanya mikutano, hata ufanye nini, watu hawatakubali. Kuna nchi ambazo watu walikuwa wanapewa kila kitu, lakini sababu ya kunyimwa uhuru tu.
Libya.
Ikawa shida.
Sawa.
Asante.